Unajua unacheza na huyu msichana.
Kijana.
Akupe pesa, akupe pesa.
Kumbe unacheza na huyu msichana.
Mimi nitakuroga, nitakuroga
Waweza kumroga sasa hivi.
Niroge, niroge.
Mroge sasa hivi. Kule nyumbani anajishughulisha na nini? Ila kuna mambo mengine ameweza kunificha, ila ni sawasawa tu, hamna tatizo. Kuna mambo mengi ambayo wewe huwezi kuona katika macho ya kawaida, na waliweza kufungwa.
Na ilifanyika wote.
Ndio, ndio, haswa huyu mdogo aliweza kufungwa kabisa, maana asije kuweza kukusaidia kabisa.
Na sasa si huyu msichana.
Ndiyo maana nimekueleza kwamba wewe nyumbani unajishughulisha na nini, nyumbani kuko vipi, ila kuna mambo mengine umeweza kunificha.
Mambo vipi? Ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Kama ni mara ya kwanza, make sure umeweza kusubscribe. Yeah. Hii nayo ni daktari ameniambia anataka kuzungumza na mamake Freddy. Na mimi naye nikaamua sasa niambie mama Freddy daktari anamhitaji. Akawa na moyo mgumu, moyo wa kutokubali rahisi, lakini sasa mwishowe daktari akamwambia mpigie mara nyingine, maana nilimpigia nikamwelezea kuhusu daktari, amwambia anataka kukutana na daktari, ukasema hutaki hizo.
Sikuwa nataka hizo mambo. Nilikuwa nafikiri ni mambo ya kiuchawi, kiuganga.
Lakini sasa vizuri tu umesikia akuone nini anakuambia.
Lakini nimekuja nijua anataka kuniambia nini.
So watu wangu, make sure umeweza kusubscribe. Kwa introduction wakumbushe unaitwa nani?
Mimi naitwa Faith ama Mama Boys.
Si mama Freddy mwenyewe.
Freddy na Gael, si ni Mama Boys?
So hawaona msichana?
Sina msichana.
Haona msichana mkubwa hivi tuone kama tunapea director.
Hapana. Kuna vijana wangu wawili.
Anataka msichana tu kama miaka 17, 18.
Wasichana ni hapana, wasichana.
Mwenye amemaliza shule. Hataki kulipa school fees.
Hapana, sina msichana.
Una. Daktari, introduction pia at least watu tukujue vizuri kwa mgeni mwenye anakuwatch sasa hivi.
Ndio, ndio John. John, jinsi ambavyo ulivyomweleza mama sivyo?
Ndio.
Kuna yale mambo ambayo wako wanahitaji kutoka kwangu, ila jinsi ambavyo niliweza kuja na wakati ule tuliweza kuzungumza mawili matatu na tukaweza, hatukuweza kuzungumza na mama, ila tulienda na yule kijana, sivyo?
Ndio.
Yule kijana tuliweza kuzungumza, ili hali sasa hivi John, yule kijana hamna hela John, maana yeye jinsi anavyokamata hiyo hela alikuwa anabugia mvinyo kule kwenye kijiji chao.
Nikunywa pombe naye.
Ndio, ndio. Hazingeweza kumsaidia zile hela ambazo aliweza kupewa. Sasa hivi yupo hoi, hamna hela ambayo anayo, ila John, familia yao inaweza kumsaidia John, ila akiweza kuzungumza nayo ataweza kumsaidia jinsi ambavyo ataweza kupata hizo hela, ila kwa kusema ukweli, kijana yule hana chochote kile, hamna.
Ndio.
Jinsi ambavyo niliweza kuangaliza katika darubini yangu John, yule hamna kitu ambacho yuko nayo. Kwa hivyo jinsi mama alivyosema hataki mambo yangu, wataweza kushughulika, watajua jinsi ambavyo wataweza kushughulika John, maana hawakuweza kuniomba usaidizi, sivyo?
Ndio.
Alisema kwamba lakini sio kupenda kwake John, sio kupenda kwake kabisa, ya kwa yeye kutotaka mambo yangu ni yule msichana ambayo na John kueleze kwamba yule hakuwa mganga wake peke yake John. Alikuwepo na mwingine pia mahali.
Kwa hivyo yuko na mganga wa kweli.
Yule mwingine ni mganga ambaye anajifunza uganga kidogo John. Yule nayo ni mganga, sio mganga, ni mganga kabisa, maana alikuwa ameweza kumfunga huyu John asiweze ku hela ambayo anapata yote anaweza kumpa, na anapotaka usaidizi asiweze kupata usaidizi wowote ule John. Anapotafuta usaidizi asiweze kupata kwa mtu yoyote. Ndio maana uliona hawezi kuniamini kabisa niweze kumsaidia katika matukio yake John, ila ni yeye tu ambaye nilikuwa na ngoja aweze kunipa wito ili aweze kunikubalia katika kazi yake John, nianze kufanya kazi.
Ndio.
Ila pia kama hawezi kulitaka hilo ni sawasawa John, tutaweza kufanya kazi nyingine, maana kazi ni nyingi sana ambayo yaningoja. Namna hiyo mama.
Kwa saa hii nakuhitaji sana sana.
Nilikueleza usiweze kunihitaji kabisa, na ukasema huwezi kunihitaji kamwe.
Sikuwa najua, unajua siku hizi kuna waganga wengi, Hao wanajiita madaktari, unaenda unapata hata wameweka namba zao huku kwa street. Siku hizi kuamini mtu hivyo inakuanga ni ngumu. Ndio sababu uliona niko na roho ngumu hivyo kukuamini. Lakini venye niliona ambako umejua mambo ya hizo pesa venye zilienda, ndo nilipata kukuamini. Nikajua kuna waganga watapeli na kuna wale wa ukweli. Sasa ndo nilikuamini hapo na nataka usaidizi wako. Nione kama nitapata angalau hata kama hatarudisha yote, hata kama ni nusu.
Mimi nilikuwa nimeshakataa kauli kwamba sitaweza kusaidia, maana siwezi kufanya kazi na mtu asiyeniamini.
Lakini I hope umenielewa.
Hayo ndiyo masharti yangu. Usiponiamini hamna kazi ambayo nitaweza kutekeleza, maana huwezi kutoamini mtu na utegemea aweze kusaidia, sivyo? Maana usiyemwamini hawezi kusaidia kamwe.
Lakini sinakwambia kutoka hiyo siku nimekuamini. Si nimekwambia kuna wengi kama huyo msichana, si alikuwa ameamini huyo mganga akidhani ni mtu mzuri. Wewe si uliona huyo mtu ni mtapeli.
Yule ni tapeli wa vibango kule mtaani.
Sasa kuamini mtu haraka hivyo inakuanga ni ngumu. Lakini ndo nilipatana na wewe nikakusikiza, nikasikia hata unajua huyo ni mtapeli, nikajua wewe ni wa ukweli.
Ila kazi yangu yenyewe yajizungumza tu, maana siwezi kuwa urongo kisha niweze kusaidia, na John hawezi kuitia mtu wa urongo aweze kusaidia kamwe.
Ni ukweli. Lakini ilikuwa ngumu sababu ya hiyo tu nimekuambia. Siku hizi mambo ni mengi, manabii, waombaji, waganga. Lakini saa hii nimekuamini.
Hilo ni kweli unalolizungumza, ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Lakini kwa saa hii nimekuamini, nataka unisaidie.
Kitu kingine, ukiweza kunipa kazi lazima uweze kufuata yale ambayo nakuelekeza ndiposa uweze kusaidika.
Ndio.
Lazima ufuate yale ambayo nakuelekeza ndiposa uweze kusaidika kabisa kabisa.
Nitafuata.
Ila tunasema kwamba mahali kiburi kipo tutaweza kutumia kiburi, na hata wewe kama una makosa tutaweza kukuadhibu wewe mwenyewe. Hata kama kazi ni yako.
Ni sawa.
Ila sasa John nitaweza kumsaidia mpaka aweze kupata vitu vya mwana wake.
Ndio.
Na kijana umeweza kumwacha wapi?
Kijana ametoka kidogo. Nilikuwa nataka kukuja mimi mwenyewe ndio nijieleze kwako. Na nisikie chenye umeniita, ndio hujaniitia wote. John ameniita mimi.
Ndio.
Nilikuwa nimemwambia yeye peke yake, maana hukuniambia akuja na kijana. Ndio daktari.
Ndio John. Hilo lipo sawa kabisa, nitaweza kumsaidia na aondoe shaka katika hilo. Kuna mahali pengine ungehitaji niweze kusaidia mahali pengine?
Hakuna mahali pengine, kwanza tupate hizi hela ndio tujue sasa tutaanza wapi.
Sawa sawa. Wewe unajishughulisha na nini kule nyumbani?
Najishughulisha tu kikazi ama?
Ndio.
Mimi ni kulima tu.
Walima, ukulima upo na sehemu mingi sana katika ukulima.
Kulima mboga, kulima mahindi, ukulima tu wa kawaida.
Kisha mazao unayapeleka sokoni, sivyo?
Napeleka sokoni.
Shamba linafanya vizuri kabisa, lina rutuba.
Kabisa, ng'ombe ziko na maziwa.
Sawa sawa, hamna tatizo katika hilo. Kama upo sawa pande hiyo ni sawa sawa, hamna shaka. Ila pande ya kijana weza kuondoa shaka, taweza kufanya kazi mpaka tamati, mpaka wakati tutaweza kulimaliza hilo.
Ni sawa.
Sawa sawa John, nafikiri nimeshamweleza mama, makubaliano yapo, kila kitu kipo sawa.
Ndio.
Na umeniambia kuna masharti ya kufuata, ni kama gani na gani?
Hilo tutaweza kuzungumza
baadaye.
Mambo mengine hapatakiwi kuweza kuzungumza pakiwepo watu.
Ni sawa.
Maana si kila mtu anakupendelea.
Ndio.
Natumai tumeshaelewana namna hiyo. Na mahali tatizo litaweza kutokea upande wako utaweza kunieleza. Tunalifanya hilo, hata kama lipo nyumbani tutaweza kuondoka na kuja nyumbani na kuweza kulitekeleza.
Na umeniambia hizi pesa kijana hana pesa.
Hamna.
Na tutazipata na njia gani ingine?
Nimekueleza kwamba kijana kwa sasa hana hela kabisa. Hamna hela yoyote yule anayo. Ile familia yake inaweza kumsaidia kulitoa hilo.
Na unaona tutaweza kupata kweli kupitia kwa familia yake?
Ndiyo. Litaweza kufanyika. Nitakuonyesha jinsi ambavyo litaweza kufanyika. Wala usiwe wasiwasi, ndio mchezo umeweza kuanza.
Sawa.
Hilo ndio shaka kabisa. Hela itaweza kupatikana kwa njia yoyote ile.
Na itachukua muda?
Hata kama ni kumwadhibu kijana, tutaweza kumwadhibu kijana ili hela iweze kupatikana na iweze kumpa kupewa mhusika.
Sawa.
Na sasa daktari, huyo msichana utamfanyaje ama
Yule msichana kimo chake kimo Tony John.
maana tukianza walikuwa wamesema wamemwachia kila kitu. Ndio.
Kwa hivyo kweli
Na mama akakubali amemwachia.
Alishasema namna hiyo. Kwa hilo ameweza kusema vipi katika walitaka mali katika msichana ama tuweze kuliwacha katika hilo?
Kwa saa hii hatuachi mali. Ndio msichana alikuja na madharau mingi sana na kiburi. Ikafika mahali anatuletea mpaka mganga. So hatumwachii hiyo mali.
Sawa sawa, nimeweza kupata kabisa. Hilo ondoa shaka, niachie mimi. Najua jinsi ya kulishughulikia hilo tatizo na lote litaweza kukwisha pasipo dosari yoyote wala doa.
Nakuamini daktari.
Utaweza kupata haki yako.
Itachukua muda?
Hamna muda ambayo itaweza kuchukua, jambo dogo sana.
Na kuna hela utahitaji kutoka kwangu?
Hamna.
Sawa.
Hamna kabisa, nimekueleza hilo, niwachie mimi, tutaweza kuzungumza.
Nitashukuru sana.
Tutaweza kuzungumzika na kazi mwenyewe utaweza kufurahia kazi ambayo tutaweza kulifanya na vitu vyako utaweza kuvipata.
Ni sawa.
Hata siku ile ambayo mliweza kuniita nilikuwa sehemu Nguluni kule ambayo niliweza kueleza. Nilikuwa katika kazi nyingine kule, ila nilikuwa nimeshakamilisha. Ndio narejea kumuona John. John akanieleza kuna tatizo, nikaweza kupitia pale, nikaona kuna tatizo, tukaweza kulisuluhisha, sivyo?
Ndivyo.
Ila hilo limeshakwisha.
Ni sawa. Utatuita hiyo siku ukiwa tayari ama tukupee muda ufanye kazi yako?
Hamna muda, tukiweza kuondoka hapa tutaweza kuzungumza mimi nawe jinsi ya kufanya hilo kazi.
Ni sawa.
Ndio.
Na ni kitu gani ingine unataka kusaidia?
Nilikuwa nataka nisaidie kwa hayo. Na kijana wangu asidanganywe tena na wasichana hivyo.
Ni mimi napiga kelele hapa. Mambo ingine labda ama maana hana maneno ya kuzungumza. Muone.
John. Ndio maana John imeweza kumuuliza kule nyumbani anajishughulisha na nini? Ila kuna mambo mengine ameweza kunificha. Ila ni sawa sawa tu, hamna tatizo.
Hamna tatizo.
Mwenyewe akiweza maybe pengine ataweza kuzungumza na mimi kando, tutaweza kuzungumza. Ila kwa sasa kuna yule kijana wake mdogo John. Yule ambayo anahitajika kumaliza shule.
Yule second year.
Na yule jinsi ambavyo namtazama kabisa. Mama, ungependa kijana wako apate kazi ipi? Pengine mmeshazungumza naye masomo ambayo anasomea kwa sasa, anasomea kupata kazi ipi?
Amesomea law. Sasa ningependa apate kazi ya lawyer.
Una uhakika?
Niko na uhakika sababu anasoma.
Una uhakika upi?
Si atasomea hiyo kazi na faulu vizuri.
Ni wangapi wameweza kusoma na ila hawajaweza kupata hilo kazi?
Sasa kama mzazi siwezi ona anaweza soma na akae. Maombi yangu ni amalize na apate kazi.
Una uhakika kabisa?
Niko na uhakika.
Maana jinsi ambavyo niliweza kumtazama yule, hamna mahali popote ataweza kuelekea.
Ataenda wapi?
Maisha yake yapo mjini hapa hapa tu. Mwishowe ataweza kufanya vitu vya ajabu sana katika jamii. Na ni mtu ambaye ameweza kusoma na elimu.
Kwa nini?
Kuna mambo mengi ambayo wewe huwezi kuona katika macho ya kawaida. Huwezi kulitazama katika macho ya kawaida.
Ila yule kuna mambo ambayo yaliweza kufanyika
Na ilifanyika
na waliweza kufungwa.
Wote.
Ndio.
Na sasa si huyu msichana.
Haswa huyu mdogo aliweza kufungwa kabisa, maana asije kuweza kukusaidia kabisa.
So kuna shida ingine ya watu wengine, wacha huyu msichana.
Ndio maana nimekueleza kwamba wewe nyumbani unajishughulisha na nini, nyumbani kuko vipi, ila kuna mambo mengine umeweza kunificha.
Umeniuliza chenye nafanyanga ukulima, kikazi.
Ndio. Nilitaka uweze kufunguka kuweza kunieleza, ila kuna mambo mengine umeweza kuyafunika, ila ni sawasawa tu. Huyu kijana wako
Ukumbuke?
Sikumbuki kabisa, ama utanisaidia kuikumbuka. Unajua nimebeba mambo mingi.
Kijana wako huyo, jinsi ambavyo nimekuelekeza, hamna mahali popote ataweza kuelekea. Na hata huyu mwingine huyu usipochunga ataweza kurejea kule kazini ambapo anapaswa kuelekea.
Hata rudi tena Canada.
Ndio.
Na si hiyo uchawi ikukuwa akienda ama amekuja tena?
Nimekueleza kuna mambo mengi ambayo sio wewe usiyoyajua.
Na sasa utanisaidia aje?
Uko katika ulimwengu wa giza kabisa.
Hebu nisaidie hapo kwa watoto.
Wewe una maadui wengi sana, una maadui ambao wameng'oa meno tu tayari kukung'ata, ambao wataki uweze kuendelea katika kimaisha.
Na nimewakosea nini?
Ni mambo tu mengi na husuda za kibinadamu.
Na utanisaidia aje hawa watoto wangu?
Wao nitaweza kuwasaidia jinsi ambavyo tumeweza kuzungumza nao, kanieleza kwamba niweze kuwasaidia. Taweza kuwasaidia na kila kitu chao ambacho wanahitaji kitaweza kufanikiwa.
Naomba unisaidie kwa haraka.
Hata huyu mdogo akishamaliza shule ataweza kuondoka nchini Kenya na aweze kuelekea kwingine kazi.
Hapo naomba unisaidie sana kwa watoto. Ndio niko na wao tu.
Nalitambua hilo kabisa. Ila wawe watiifu na kufuata maelekezo ambayo nitaweza kuelekeza, ndiposa waweze kufaulu katika kile kitu ambacho wanakihitaji.
Ni sawa. Watafuata kabisa.
Ila ni wewe ndio umeweza kusema wataweza kufuata, ila wao hawajaweza kukubali katika hilo.
Wakijua madhara yake watafuata.
Na inafaa watafutwe wa kuuliza, si ndio daktari?
Ndio, maana ni watu wakubwa sasa.
Naweza wauliza mimi mwenyewe.
Wewe huwezi kuamlia maamuzi ambao wanapaswa kuweza kuiamua wenyewe.
Si nitawaelezea umuhimu na shida yenye itawapata baadaye. Unajua mimi ndio ni mama yao, wataweza kuniamini.
Unaweza kuamlia, kumbe wanataka kubaki nchini kujitekeleza mambo yao kama wewe ya ukulima. Wataki kuelekea kule ughaibuni kutafuta kazi.
Nitawauliza ndio nielewe wanataka nini. Lakini hapo kwa kukosa kazi, hapo niangalilie sana. Hata kama wataenda nje, lakini wapate kazi hata kama ni Kenya.
Hilo limeisha kamilika.
Mwambie unataka arudi kazi, si eti afanye kazi Kenya, arudi mahali alikuwa.
Hilo limesha kamilika na wala ondoa shaka katika hilo. Na mimi nahitaji kwamba yule asiweze kufanya kazi huko, ila aweze kurudi mahali ya sehemu ambako aliweza kukua akifanya kazi, maana kule alikuwa anapata pesa mingi sana.
Ni sawa.
Hela ambayo alikuwa anapata kule hawezi kupata huku pande za Kenya.
Hiyo itakuwa sawa. Hata yeye yeye mwenyewe anataka sana kurudi.
Nataka aweze kuelekea mahali yeye alikuwepo. Ataweza kurudi ila akiweza kufuata yale ambayo nitaweza kumwelekeza. Na ataweza kurudi katika kazi yake na ataweza kuifanya, tukiweza kungoja huyu mwingine aweze kukamilisha shule, tujue ni vipi kama ataweza kumfuata kule, itakuwepo sawa akiweza kukubali kuweza kumfuata kule kupata kipato chake kule.
Lakini daktari, naomba tu kitu moja. Si unaona hawa tu ni vijana wajuzi hawa. Usiwapee masharti yenye hawataweza.
Hamna kitu kigumu.
Wapee tu masharti yenye unaona hii wataweza. Ukiwapea ngumu tena wataanguka tena.
Hamna kigumu kabisa.
Na bado hiyo shida iwafuate.
Hamna kigumu. Hamna jambo gumu sana.
Sawa.
Ila wataweza kulitekeleza na waweze kuenda mahali ambako wanahitaji kuweza kuelekea.
Ni sawa, nitashukuru sana.
John, Natumai hilo lipo sawa.
Ndio daktari.
Tumeshalizungumza na lote limeshakamilika na limeshaisha hilo, aweze kuondoa shaka.
Ipo sawa.
Kila kitu kitaja kwa wakati wake.
Atamshughulikia.
Sasa maadui wangu, umeniambia niko na maadui wengi.
Ndio.
Utanisaidia aje hapo?
Hilo tutaweza kuzungumza mimi nawe moja kwa moja.
Ni sawa.
Tutaweza kuzungumza.
Mbona wanamchukia?
Ni mambo mengi John, na mambo ya kihusu ya kibinadamu. Maana wameshaona nyota kwa hao watoto wawili ambaye mama nayo, ndio.
Wanaenda kumsaidia. Wamesoma na wao hawajasoma.
Wamesoma na wao wapo vijijini, watoto wa baba zao wale jamii yao.
Ni wivu hiyo.
Ndio, maana kuna mambo mengi sana. Ila tu yataweza kupita John.
Ndio.
Hilo ni jambo dogo, tutaweza kulikamilisha.
Asante kabisa.
Ndio.
Mimi sina neno ingine.
Ndio John.
Nilikuwa naangalia angalia tu hapa.
Hilo halina tatizo. Kwa hivyo mama, nimesha kuelewa kabisa. Nimesha kuelewa na labda nikupe uhakika. Ile ondoa shaka limeshaisha. Na yale ambayo nimeweza kueleza ambayo inapaswa mimi kuzungumza nawe moja kwa moja, tutaweza kuzungumza baada ya hili.
Ni sawa.
Tutaweza kuzungumza kisha tuone vipi ambayo tutaweza kusaidia na yale ambayo hujaweza kunieleza uweze kunieleza, uwe mwazi tu na nitaweza kukusaidia katika hilo, maana napenda mtu mwazi ambaye anajieleza kwa ufasaha na kila kitu chake kiko mpangilio. Ndiyo kazi inakuwa rahisi sana kujua unaanzia wapi na utaweza kumalizia wapi.
Ni sawa.
So watu wangu, umesikia. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe tuweze nataka tupigie kijana yako nione kama kesho atapatikana. Si ni sawa?
Ni sawa.
So acha nione vile tutafanya, ama daktari unasemaje?
Ndio John, hilo halina shaka kabisa. Wacha tuweze kungoja hapo kesho muweze kuzungumza na vijana tuone ni vipi ambavyo kutaweza kuwa John.
Na tunazungumza na wote ama ni moja?
Tutaweza kuzungumza na wao ambao wataweza kupatikana. Wakipatikana wote ni sawasawa, mmoja akiweza kupatikana ni sawasawa.
Sawa.
Bye bye.